Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
This is not TikTok, this is Instagram.
Okay, let's go and swim.
We go swim now in the morning. Bye bye. You want again?
Moja kati ya matukio ambayo umeyashuhudia katika video yetu ni umeshuhudia mahaba mazito ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaonyesha kwa watoto wake wawili. Yaani hapa tukienda kumuongelea Nillan pamoja na Tiffah, ambapo watoto wao ni moja kati ya mazao ya Diamond Platnumz, ambapo ameweza kuzaa na mwanamama kutokea Uganda anayefahamika kwa jina la Zarithebosslady. Ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa sehemu ya maisha ya Diamond, lakini siku ya jana tulishuhudia Zarithebosslady aliweza kutua katika nchi ya Tanzania na kudai kwamba amewaleta watoto hao kwa baba yao, na tuliona moja kati ya vitu ambavyo Zari aliweza kuvilalamika kipindi cha corona. Aliweza kusema Diamond hawajali watoto, Diamond hawajui watoto wanakula nini, Diamond hajui watoto wanalala saa ngapi wala kuamka saa ngapi, na kulaani kwamba Diamond apeleki matunzo. Lakini baada ya hapo Diamond tukaona aliweza kulifanyia kazi swala hilo na kusema kwamba corona ikiisha atawaleta watoto wake Tanzania. Vile vile Diamond Platnumz aliweza kuthibitisha kwamba atawaleta, na siku ya jana tumeshuhudia ameweza kuwaleta watoto hao wawili katika ardhi ya Tanzania, ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kwa upande mwingine Zari naye mwenyewe ameweza kutua katika nchi ya Tanzania, na tumeona kumeweza kuibuka maneno fulani hivi kwamba Diamond amerudiana na Zari, na hii ikimaanisha kwamba tulishuhudia Diamond aliweza kumzawadia Zari gari. Kwa hiyo tunaona ukaribu wa wawili hawa, basi familia ya Diamond Platnumz imeweza kufurahia, ikiwa ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana katika nchi ya Tanzania. Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz ameweza kuposti picha ikimwonyesha Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption inayosema hivi: ila nisiwe mnafiki, nachompendea Zari kaingia kwenye friji kaona elewi, kawatuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni apike chakula fresh cha watoto wake. Ila Diamond Platnumz shavu utapata mpaka aondoke, sio vile videm vyako vinavyokuleteaga vichipsi, na nikija nikiviona tena nitavifukuza na mkia wa taa. Kaeka vimoji vya kucheka na vimoji vya hasira. Huyo si mwingine ni Esma Platnumz, ni moja kati ya watu maarufu akiwa ni dada yake ama mdogo wake Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Hapa vijembe hivi basi ameweza kuwapiga wanawake ambao walikuwa wakitembea na Diamond Platnumz. Hapa tukienda kumwongelea mwanadada anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch, ni moja kati ya wanadada ambao walikuwa wakiishi katika nyumba ya Diamond Platnumz, na unavyoambiwa Diamond basi alikuwa akiletewa vichipsi, lakini kwa upande wa Zari yeye anapika kabisa. Hayo ni maneno ya Esma Platnumz akimaanisha kwamba videnti vingine vilivyokuwa vikikaa na Diamond Platnumz vilikuwa vikienda kumnunulia vijichipsi, lakini kwa upande wa Zari ametuma watu mazaga ya sokoni, na anaamini kwamba ujio wa Zari basi Diamond Platnumz atanenepa na atatoka shavu. Hayo ni maneno ya Esma Platnumz. Lakini kwa upande wa wadau wengi wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz kwa sasa akafunga ndoa na mwanamama Zari, na tunamuona Diamond kwa sasa ana watoto wanne, yani akiwa amezaa watoto wawili na Zari, mtoto mmoja na Hamisa Mobetto, na bila kusahau mtoto mwingine aliyezaa na mwanamama kutokea Kenya Tanasha Donna Oketch. Hizo ndizo story ambazo zimetufikia, lakini kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, kutokana na Zari kuja Tanzania na kuweza kuishi na Diamond Platnumz, je, unaona wawili hawa wataweza kufunga ndoa kama ilivyokuwa imepangwa? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.